Hiyo fimbo itembee na sanduku. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Nataka nikusaidie. Haitakusaidia sana kuanza kugombana na mtu ambaye anakuonea wivu, kwa sababu sio nguvu zako zimekufikisha hapo, sio maarifa yako. Unagombana kwa ajili ya nini? Mbinu mojawapo, ukimjua kwa jina, chukua jina la kwako. Si anang'ang'ania hiyo nafasi ulionayo, chukua jina la kwako na jina la kwake na jina la hiyo nafasi, ipeleke kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana amue, Bwana amue. Na Bwana atakapoamua itajulikana, kwa sababu itajulikana tu baada ya muda, itajulikana ua la nani linachanua na itajulikana ua la nani limenyamaza. Uhitaji kubishana, baada ya muda tu itajulikana. Hapo mwanzoni wanapopiga kelele, oh, wana sauti kubwa, lakini ngoja Mungu aingilie kati. Wewe mwaminifu kwenye nafasi yako. Ukisikia watu wanakupigia makelele, watazungumza na wivu wote walio nao, watasema maneno magumu, watakuwa na hasira juu yako. Oh, Mungu akupe utulivu ndani ya moyo wako. Wataonea wivu biashara yako, watataka kuingiza na wao kwenye biashara hiyo hiyo, ili angalau biashara yako ihangaike, iyumbe. Lakini nataka nikwambie, chukua jina la kwako, chukua jina la biashara yako, chukua jina la kwao na jina la biashara yako, biashara yao. Oh, weka mbele za Bwana, alafu anza kuomba. Haijalishi mko mtaa mmoja, haijalishi mko mji mmoja, haijalishi mko mahali pale ambapo panafanana au mbali, lakini madamu wanaona mnashindania soko na wanaanza kukuwekea vijicho vya kila namna ili ukwame, oh, usihangaike. Nenda kwa Mungu wako aliyekupa hilo wazo, nenda kwa Mungu wako aliyekusaidia ukapata huo mtaji. Unajua mahali ulipoanza ni mbali, hawajui mahali walipopita, wanafikiri umechomoka tu mara moja ukaibukia hapo, lakini umetembea na Mungu kwenye mabonde na kwenye milima, umetembea na Mungu katika maji na hayakugharikisha, umetembea na Mungu kwenye moto haukukuunguza, umekutana na vikwazo vya kila namna. Kuna mahali ulifikiri hapa sitapita, Mungu akakuvusha. Alafu ghafla unatokana na mtu, unakutana na mtu anaanza kushindana na wewe. Usianze kushindana naye, kwa sababu yuko Mungu aliye hai ambaye amekufikisha mahali pa namna hiyo. Chukua jina lake na la kwako na la kampuni yake na biashara yake, peleka kwenye madhabahu, peleka kwenye madhabahu, alafu uone biashara ya nani itachanua baada ya muda, wateja watakuwa wanaenda kwa nani zaidi. Unahitaji kufahamu, unahitaji kugombana naye, baada ya muda itajulikana. Mwanzoni inaweza kaonekana zinafanana, mnashindana na wateja, lakini nakwambia kaa ndani ya Bwana. Kila kukicha asubuhi mwambie Mungu, sisahau yale majina niliyaleta jana. Ikifika kesho kutwa naambia Mungu, sisahau yale majina nilileta juzi. Yule jamaa bado anapiga kelele, unasemaje? Unasemaje? Huu mtani wa kwangu ni wa kwake, hao wateja ni wa kwangu.